Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameendelea na kuomba msamaha kwa Kajala. Aliandika maneno yafuatayo akisema, I wish to see her even just to apologize means a love to my life. Nawaza tu mtoto wangu akianza pata ufahamu zaidi, akisimuliwa ataniuliza ulichukua hatua gani baada ya kutambua you did wrong. I imagine namjibu, unajua baba yako mimi ni msanii mkubwa sasa, nalinda brand. Nilishindwa kumtafuta yeye pamoja na familia yake, hata kuwaomba msamaha tu. Yo, that not me. Never. Hata kama haitowezekana kuwa wote tena, ila kumwomba msamaha na kumwambia how I feel ni tiba ya maradhi yangu ya mwaka mzima. Now, isitoshe kumwomba msamaha Winifrida Kajala Masanja ni sawa kuwaomba msamaha wanawake wote duniani ambao nakiri wazi niliwakwaza. Stop making this bad boy so sad. Take me back my love. Ehe. Na akasema mchana akaandika kwamba mchana mtu unajitia huko na mambo yako we, sijui una kazi vikao, ila ikishafika mida hii sasa ndo tatizo linaanza. Sijafunga mwezi mtukufu uanze, hata kesho sitofunga kwa sababu napoteza nguvu na hamu ya kula, appetite sili kwa wakati. Jumlisha malalamiko ni kuendelea jikalisha na njaa. I love you, I'm sorry, take me back. Akaandika maoni mengine akisema pesa na umaarufu vinaleta kila kitu, ila furaha, amani na utu, huruma, unyenyekevu ni majaliwa. Pesa, umaarufu vitaondosha kila kitu, ila maovu na dhuluma na dhambi na uonevu na majigambo vitabaki pale mpaka utakapomuomba msamaha Mungu, bora zaidi kumuomba uliyemkosea. Pia najua kiasi gani nimekuumiza, ukiachilia mbali yote, ila mapenzi na kuniamini na fanya mume wako ndio nafasi ya adimu ninayoitafuta kwa udi na uvumba. Naumia sasa, nimfiche nani? Nine kula kwao hapa Instagram na mimi si mke wangu, take me back. Sasa Harmonize akaandika bring back KK, alafu akaandika I hope we got this love reply even if you can't pick up my phones, miss before kiss before open. Aliweka barua ikionyesha kwamba hiyo barua inasema kwamba kabla hujaifungua inabidi aweze kuikisi afu ndio aweze kuifungua. Kwamba kuna barua ambayo imeweza kumtumia Kajala. Kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize kwa namna moja ama nyingine anammiss zaidi Kajala na ameomba msamaha na kwa mara zote amekuwa akizungumza hivyo. Sasa inasemekana kwamba aliwaahidi watu kwamba hatolalamika tena. Sasa anasema kwamba kwani si aombe huo msamaha kwa Kiswahili tu jamani. Mwingine anasema na caption zake za herufi kubwa kama tangazo la manispaa. Mwingine anasema ameweza kuandika I feel. Haya bwana. Mwingine anasema kwa English hiyo kama yangu milele hatosamehewa. Kwamba hiyo English hatosamehewa. Mwingine anasema kweli you did wrong, imagine akikusamehe. Haya, mwingine anasema mwenzie kashamuoa Zuchu na yeye amuoe Anjella, mambo yaishe. Kwamba mwenzake Diamond Platnumz tayari amemuoa Zuchu, basi yeye amuoe Anjella, mambo yaendelee vizuri. Mwingine anasema kiukweli huyu kaka anateseka, watu wa karibu jitahidi kufanya jambo, mapenzi yana mambo ya kipuuzi sana. Mwingine anasema nyie eti kiss before open, mambo ya standard 4. Asia akisema kiss before open, yani uibusu kabla hujaifungua. Na mmoja anasema umenikumbusha mbali, yani katukumbusha zile bale za standard 7. Mwingine anasema sasa why analeta huku kama sisi hatumpi kula, apeleke huko kwa ukoo wa Masanja. Amesema Kienglish chake ni tu hadi la acheni masiara kwa sie tunaojua maumivu ndio tunatambua, anajisikia asikwambie mtu penzi tamu. Akisema kwamba asikwambie mtu penzi ni tamu kweli kweli. Amesema this is a harassment. I think Kajala ana enjoy the attention sababu mi angepata barua ya mwanasheria faster. Kwa namna moja ama nyingine angeweza kupata barua ya mwanasheria. Mwingine anasema kwamba Makonde kawa mjinga hajawahi tokea koko. Hakika kikoa.
Mwingine shida akiandika Kiingereza ndo balaa lingine jipya kabisa, ni bora aandike Kiswahili tu au atume voice note labda, kwamba ni bora aweze kutuma tu voice note kwa sababu anavyoandika barua anazingua. Mwingine sema mapenzi mapenzi mapenzi. Mwingine akaandika kwamba mnampa kicha ndo maana. Mwingine sema maigizo tu, kumepambazuka kumekucha na makucha yake. Mwingine anasema kwamba analeta nyimbo huyo wa Take Me Back, au sio? Yani kwamba hii ni pengine ni promotion ya nyimbo. Mwingine this is getting too serious, nimecheka eti kiss before open. Mwingine sema anachosha huyo, ngoja ni mfollow kwa muda, kwamba kwa namna moja ama nyingine aweze kumfollow Harmonize kwa muda. Mwingine sema nini, angeachana na Kinge, angetumia lugha yetu tu broken nyingi hadi hatosamehewa. Hujui afu kwa nini anaandika kwa herufi kubwa sasa kwamba Kajala hajui kusoma au? Mwingine kumbe wakifika huku inakuwa hivyo. Mwingine sema msaidieni asije kujinyonga jamani, anaumia mno. Mwingine sema tangu na mwanzo hafungi, sasa aendelee kumlilia Kajala asifunge, ila iko siku atalia kwamba muumba wake kwa nini hajafunga. Unajua katika swala la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani halihitaji masiara kabisa. Mwingine alafu nasikia aibu kusema huja saumu. Subiri Israeli akikukuta anakula mchana si hukumu Allah akusamehe. Haya, mwingine akaandika kwamba kinachoniumiza zaidi, why she doesn't want to pick his phone. Haya, hebu imagine kaka anavyoteseka vitu vya wakati mpenzi mmoja mapenzi na Kiingereza, yaani anateseka na mapenzi pamoja na Kiingereza. Haya, mwingine ndio hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuandika vitu vya ambavyo vinagusa kweli kweli. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kuumia roho kuona jinsi gani ambavyo au sio. Lakini pia tunaona aweza kuweka picha akiwa amekaa nyumbani kwake akionyesha nyumba yake, lakini pia tunaona akiwa amekaa ametulia nyumbani, lakini pia tunaona kuna namna moja ama nyingine akiwa amesema kwamba hii tuzo aliochukua ni kwa ajili yake Kajala na vitu kama hivyo. Tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba aliweza kufanikiwa kuchukua tuzo tatu. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba anatamani kurudiana na Kajala, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine wengi wanamcheka, hasa wale team WCB wanamcheka kweli kweli, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wanaona huyu jamaa ni jinsi gani ambavyo anateseka, na wanafurahia kweli kweli kuona anapitia kipindi kigumu. Na hata Juma Lokole anasema kwamba bwana Kajala usikubali. Lakini pia hata Team Zari kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimnanga sana Harmonize, au sio? Tunaona wamekuwa wakiongea vitu vingi sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili au sio? Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba siandike tu Kiswahili na maoni yalikuwa kama nasoma mawili matatu. Mmoja anasema kwamba peki ndio nini, anajiona Kanye West live, au sio? Dondosha maoni yako kwenye usisahau kusubscribe.